Wajumbe wametakiwa kuchagua viongozi waliokubalika katika jamii na watakaowajibika katika jamii iliyowazunguka. Hayo yameelezwa na Katibu wa Kamati Maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM, Idara ya Itikadi na Uenezi na Mafunzo Zanzibar, Hamisi Mbeto Khamis, wakati wa mchakato wa kupiga kura za madiwani, wawakilishi na wabunge jimbo la Kikwajuni. Hivyo kuwataka wasimamizi wa uchaguzi kutenda haki na uadilifu katika kuchagua viongozi wanaofaa.
Mpaka sasa hivi hali inakwenda vizuri. Utaratibu huko tunahakiki majina, na baada ya uhakiki majina tutaangalia, maana tumeanza kusikia baadhi vya sheria kwamba orodha zinatofautiana. Mwanzo tulivyotaka orodha ambapo kutoka katika ngazi za chini zije kwetu tuzihakiki ofisi kuu, lakini tuna orodha ambayo inatajwa, tutahakiki baadaye. Baada ya kuhakiki tutakwenda kupiga kura. Kwa maneno nataka kusema kwamba mchakato ndo kwanza tumeanza kusikia majina ya wajumbe, baadaye tutaangalia mpaka zoezi make uchaguzi ni mchakato. Kwanza kuwajua wajumbe halali, la pili kura zitakazopigwa, la tatu kuhesabiwa kura, na la nne kutolewa matokeo. Niseme tu kwamba wasimamizi wazingatie kanuni za uchaguzi za chama ndani ya chama chetu. Kanuni zetu ziko wazi, zinaelekeza wazi kwamba kila mgombea ana haki kujua wapiga kura wake, uhalali wake. Kila mgombea ana haki ya kujua idadi ya kura zilizopigwa. Mgombea ana haki ya kujieleza, kuulizwa maswala sio matatu na kwenda kushuhudia kura zake. Kwa maana hiyo mchakato ndo kwanza tumeanza majina, baadaye tutapiga kura na tutashuhudia kuhesabia matokeo.
Aidha, amewataka wajumbe wasichague viongozi kwa sababu ya kupewa rushwa, badala yake wachague viongozi wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yao.
Fungu la 4 la kanuni ya uchaguzi ndani ya chama, tunataka tuwachague viongozi ambao wanaokubalika kwenye jamii na viongozi watakao wanawajibika kwenye jamii. Kwa maana niwaombe sana wajumbe waache mbele kuweka utashi, waache mbele kuwekwa. Maana leo kwa mfano, leo wewe utanunuliwa, utapewa 300,000, 500,000, milioni. Ujue kama utapiga kura kwa kununulika, athari yake inaenda kukuharimu zaidi ya miaka 5. Tumekuwa tunapata tabu pale Kisiwandui kupokea watu, sisi mbunge hatumuoni, mwakilishi hatumuoni, diwani hatumjui. Wakati ni huu sasa. Niwaombe sana wajumbe wachague mtu ambaye atakayeishi nao, mtu atakayeshughulika na shida zao, lakini mtu ataenda kuwasemea matatizo yao. Na niwaambie tena, miongoni mwa hawa ndio wanakwenda kuunda mabaraza ya mawaziri kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano na wawakilishi. Kwa maana hiyo wachague mtu sahihi, si kwa sababu wamefungiwa pahala, wamepewa pesa, waje na misimamo yao. Wakifanya hivyo, hii itakuwa wao wenyewe ndio mgombea waliomtaka, na itabidi wavumilie tu kwa yote atakuwa ametokea. Na sawa zangu, tuchague viongozi wanaokubalika na wenye uwezo wa kwenda kututumikia kwa miaka 5. Haya si maamuzi ya mwisho, haya ni maoni. Haya ni nini? Uteuzi wa mwisho, nani atakayekutuwakilisha utafanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa. Niwaombe wagombea wawe watulivu, wafuate taratibu na kanuni za uchaguzi ndani ya chama chetu. Tunataka tupate mgombea ambaye tukimpeleka kwenye jamii waseme yes, huyu anahusika, ambacho chama hakitotumia nguvu kubwa kumnadi.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kikwajuni, Hamis Rashid Mbaru, amewaomba wajumbe kuchagua viongozi waliokuwa wazuri katika uongozi na kuleta maendeleo.
Naendelea kuwa nasi wajumbe kwamba wawe watulivu na wawe makini katika kuchagua, kwani tukimchagua mtu ambaye hana uwezo au hawezi kumudu maendeleo, kuleta maendeleo katika jimbo au kwenye taifa letu, itatugharimu kwa muda miaka 5. Kwa hivyo nawataka sana wajumbe wawe watulivu, lakini pia wachague mtu alokuwa maarufu mzuri zaidi katika shughuli.
Kwa upande wake, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Mjini, Joha Abdallah Billah, ameeleza kuwa kwa sasa mchakato uko vizuri, sambamba na kuwataka wajumbe wenzao kuchagua viongozi watakaowasemea katika mabaraza la wawakilishi.
Kwanza naitwa Joha Abdallah Abdillahi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mjini. Katika mchakato wa uchaguzi, kusema kweli mpaka sasa hivi hali iko shwari, Wajumbe tumetulia, uchaguzi unakwenda kwa haki, japokuwa bado hatujaanza kupiga kura, ndio kwanza tunafanya uhakiki, lakini kwa mazingira ukiyaona tunahisi kama uchaguzi utakwenda kuwa wa haki na salama. Kikubwa kwa wajumbe wenzangu, tutulie, tutafute wagombea ambao watatuletea maendeleo katika jimbo letu hili la Kikwajuni, wagombea ambao watakwenda kututetea na kutusemea katika baraza la wawakilishi na baraza la bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
CCM oye! Wajumbe wengi mmezagaa nje, hamna shughuli ya kufanya. Kama mmekuja kwenye uchaguzi, ingieni ndani.
Pia tuchague viongozi ambao watatuletea na kutusemea katika baraza la madiwani tutakapokuwa na shida zetu au tutakapokuwa na matatizo yetu ya mitaani.
Kama kampeni mshafanya, mshamaliza.
Kwa hiyo kikubwa tuombe Mungu tupate viongozi ambao tunawataka waliokuwa sahihi na uchaguzi umalizike kwa salama.
Mnazagaa nje, mmetafuta nini jamaa?
Mchakato wa uchaguzi bado unaendelea na kutarajia kumalizika leo na kuchaguliwa kwa kiongozi atakayeongoza vyema na kuleta maendeleo kwa wananchi. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.